Dakeri, kwani dai si jumla ana watoto sita eti eh? Rahma Aruba na wa Alia. Sasa hao ni sita, washafika saba jamani eh? Zeigo, tuanze kuhesabu taratibu. Wote si afa mjaniungisha, naanza kuambia. Zari anao wawili, Hamisa mmoja, Tanasha mmoja, Zuchu mmoja, Alia mmoja, Rahma mmoja, si saba au tayari. Bei gani hiyo dryer? Dryer ni portable dryer, unaweza kuweka kwenye pochi, unaweza kwenda nayo sehemu hizo hizo tunataka. Hamna lolote, niungisheni kwanza. Watokee watu wanunue vibubu, wanunue dryer. Tuna hizi selfie stick jamani, tuna vegetable slice cutter, tuna miss holder ya miswaki sterilizer, tuna massage gani, tuna zile mopa zetu pendwa, mopa zinazofuta vioo, mopa zinazofuta ukutani, zinazodeki tiles. Tuna vikombe vyetu, vikombe vya Rihanna. Mliona Rihanna kati anakatika pale ameshika hichi kikombe 19,000 tu. Kibubu shilingi 26,000 unakipata hichi kibubu. Sina bei. Hichi kibubu nimeenda Kariakoo juzi, nimesema ngoja nipite pite. Na una duka ni Kariakoo alafu lauza 50,000. Nikasema what? Ina maana mimi niko Mwenge na nauza bei nzuri hivi. Dryer ni 19,000, kibubu ni 26,000. Mawe ya masaji hapana mpenzi. Leo sasa kumbea mimi nakosa. Evone, wewe nunua tu niungishe nianze kuongea, nianze kumanuka hapa. Umbea upo tele, umejaa lukuki. Jamani, kuna watu wamestaki huko akina Diamond wameshindwa kwenda South Africa kwa ajili ya birthday ya mtoto wake Tiffah. Kibubu hichi unaweka pesa nyingi. Angalia video zangu jamani, video zangu nilizopost utaona kuna pesa nimeweka mlima na nimezingiza zimeingia. Kwa hiyo ni hela nyingi sana. Ila kwa ambao unawashaurigi wao wanatumia hichi kibubu, kama mzunguko wako ni mkubwa, basi hakikisha pesa unazikunja ndogo ndogo unaziweka hapa kama vile vibubu vingine. Unaziweka kwa hapa mpaka ujaze hii dubwana. Una hela ya kutosha hata karibia milioni 3. Kuzitoa unatoaje? Uzuri wa hivi vibubu kutoa hauhitaji kutoa kwa kukivunja kama watu wengine. Wengine wanasema oh, tunatoa kwa kuvunja. Kibubu chetu unaweka password, ndio maana unaona kuna button then unafungua. Hiki kina sehemu ya kuwekea password na kina sehemu ya kuwekea betri. Uzuri ninapo washaurigi wateja wangu, hichi kibubu usikimbilie kuweka betri. Weka pesa yako humu ndani. Ukishaweka pesa yako, ukiwa unataka kutoa unaweka beti, au unanunua beti siku ya kwanza unaweka beti, then una test kukifungua, unaona kiko kinafunguka vizuri na unaweza kuweka hela zako. Ukisha anza kuweka hela zako, toa beti, tupa beti kule, weka ficha beti mbali, alafu anza kuweka hela ili usiwe na tamaa ya kuanza kuchomoa chomoa. Shilingi 26,000. Pia ni kizuri kwa ajili ya kumfunza mtoto. Kama una mtoto kuanzia miaka 5, mfundishe kuanza kuwekeza akiwa mdogo, utakuja kunishukuru baadaye. Vizazi vyetu mnajua, yani sisi ni wagumu, tukiwa na 50,000 tunaweuka, hatutaki kutunza pesa kwa sababu hatujawekewa mazingira, hatujalelewa mazingira ya kuanza kutunza pesa. Lakini mtoto wako unaanza kumfundisha kutunza pesa kuanzia na miaka 5. Una 1,000 mpe, una 500 mpe aweke, una buku mbili umerudisha mpe. Yani ile inamjenga baadaye, anaweza kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, anaweza kuja kutunza pesa ili aweze kufanya mambo ya maana, mambo ya kujenga taifa, mambo ya kuishi vizuri. Jamani, kama uweki hela, ujue biashara utaisikia kwa majirani. Kama uweki hela, maisha mazuri utasikia kwa majirani. Tuko da Mwenge guys, tuko da. Nani anaanza kutufungulia dimba tuanze kuongea? Nimewamisi, sijaongea siku nyingi sana jamani. Nilipumzika nao, nilikuwa naongea kama chizi jamani. Live hii watesi. Niwafurahishe kwa kuongea. Najikuta naongea hatari. Duka lako liko wapi dada? Adam, duka langu liko Mwenge. Tunaangaliana na kota za jeshi zongana na TRA. Kuna hii barabara kwenda Sinza Mapambano, au tunasema karibu na ukumbi wa Mwenge Social Hospital kwa Mama Ngoma. Hiyo benki kibubu. Hii hapa miss ni shilingi 26,000 tu. Namba zetu ni hizi hapa. Unahitaji chochote nilichokionyesha hapa, namba zetu ni hizi hapa: 0752 117 111. Inayofuata ni 53 57 95 6, hiyo nilipa namba. Jamani, tuna hizi begi. Mmeona nimeposti, nimeiva. Ukiangalia video zangu utaona kuna moja nimeposti nimekivaa. Ni kizuri mno, kinasaidia kama unafanya biashara au kama uko kwenye mizunguko ya heka heka nyingi, uwe unaweka vitu vyako. Pia wale wanaokimbia marathon.
Pia wale wanaokimbia marathon, hii hapa inakusaidia hapa, unaweka kibobo cha maji. Unajua sasa hivi marathon zimekuwa ni fashion, kila baada ya muda kuna marathon, kila baada ya muda kuna marathon. Hapo unaweka kibobo cha maji. Tuna hizi dryer ambazo unanunua na cape yake ya kuvaa, nimeposti. Cape ni 9,000, hizi dryer ni shilingi 19,000. Nikizungumzia cape nazungumzia hii. Kwa wale ambao mna nywele, mnahitaji kustimu, mna dread, mnahitaji kukausha nywele zikauke vizuri. Jamani, ukivaa hili alafu huku unaichomeka hii dryer yako hii, unachomeka hapa, alafu unakausha nywele zako bila stress, huku unaendelea na mambo mengine. Jamani, hamna haja zara za sasa hivi kuna mtu anambia wewe nikaushe, nikaushe vizuri, sijui asije kauka, alafu upepo mwingi unakuwa una mvuke mwingi unakuwa unatoka, kwa hiyo unakausha nywele masaa mengi. Ila ukivaa hii unakausha nywele zako chapu kwa haraka, chapu kwa haraka. Drama Popkin, nimekumisi siku nyingi, nayo ni shilingi 19,000 tu. Ngoja nitoe hapa huyo. Unaona kinapokunjika hii, hata kwenye pochi unabeba wakati unasafiri. Unajua kwa nini nakwambia kwenye pochi unabeba ukiwa unasafiri? Ukiwa unasafiri hii usiweke kwenye mizigo. Ndio maana watu wengi mizigo yenu mnakuwa mnavunjwa vunjwa kwa sababu kuna vitu sio vya kuweka kwenye mizigo. Ukiwa na ile kubwa unashindwa kusafiri nayo sehemu yoyote. Umeona? Alafu nani yake hii nzuri tu kabisa. Kuna mtu Hamisa nimemsahau dada. Hamisa nimemsahau. Wewe Hamisa usimsahau kwa sababu niwaambie, Hamisa mtoto wake amepimwa DNA mara 3 kuconfirm kweli ni wangu, 2 za ndani ya nchi, moja ya nje ya nchi. Niwape tu story fupi hiyo. Bei gani dryer ni shilingi 19,000. Ukichukua na kofia yake na kuzia 9,000. Hii kofia 9,000 inakuwa 28. Masaji gani hamna? Jamani, masaji gani princess? Mbona ziko dukani? Piga tu simu. Hii hapa masaji gani? Ina vifaa 8 vya kufanyia massage. Iko kwenye ofa tena nimesema ya shilingi 55,000. Rahma ndo yupi jamani? Kaangalia wimbo wa Diamond Mababy ndo utajua Rahma ni yupi. Keri na nikutanishe na Paula. Jamani, mambo ya kuongea ni mengi. Niungisheni sasa. Maana hapa naonekana naongea mambo ya watu. Nipo Miss G bila kuungishwa. Niungisheni jamani, kuna mambo ya Paula na Faima sijaliongelea. Kwanza ninahitaji kuliongelea kwa kina. Nina mengi yako moyoni. Nina mengi yako moyoni mwangu. Ninataka niseme ukweli. Kama wameamua kuungana na acha niseme ukweli. Kitu kilichokuwa kinaendelea behind kipindi hawaongei, kwa sababu hata mimi kilikuwa kinanihusu.